Bwana yako kwa kaburini hata baada hajaoza.
Wakenya wengine wanaambia achana na hiyo, wengine wanaambia mama chukua. Sasa kama kuna mtu amechanganyikiwa sasa ni mama Ida Menopeni.
Huyu mzee mganga, huyu mzee wa Kiworeni alipea bwana yako more than five names, na hizo names zote ni mbaya, atamalizana naye mapema.
Umeona vijana wa 20 years, 30 years, 40 years, 50 years wakiadvise Mama Ida Odinga achane na ile appointment ya Ruto.
Mama
Nataka niambie Mama Ida mahali ulipo, nataka niambie Mama Ida mahali alipo. Tafadhali Mama Ida, ukitaka Kenya ikuheshimu, nimeona umepewa kazi, hiyo kazi kataa.
William Ruto, William, hata kama ni madharau, haungeenda hii direction yenye nimeona.
Just imagine, after Ida Odinga revealed that she has the certificate of ODM, guess what has happened? President William Samoei Ruto Amemuappoint.
Mama yangu, game over.
Raila amelala.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Ida, ukijaribu kuchukua, ukichukua hiyo kazi, hata sisi tutaweka question mark.
President Kasongo appoints Canon Dr. Ida Betty Odinga, EGH, as the permanent representative of the Republic of Kenya to the United Nations Environment Program, UNEP.
Wanasema ni trap. Wewe uko 20 years, wewe uko 30, wewe uko 40, wewe uko 50 years, una advise Mama Ida ati achane na hiyo kiti, hiyo appointment kwa sababu ni trap ya Ruto.
Mama yangu, Game over.
Eh? Mama Ida mwenyewe ameishi na former prime minister, ameishi na the great Baba Raila Amolo Odinga.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Eh? Wewe unataka kujifanya unajua siasa kuliko Mama Ida. Mama Ida mwenyewe ameolewa na Baba Raila Amolo 52 years. Hii hata haijafika yako yenye umeishi hii dunia. Ameolewa na Baba Raila Amolo 52 years. Sasa ndio unajua trap na yenye si trap.
Wewe ni mtu, Mama Ida, wewe ni mtu uko na pesa, bwana yako Mungu amemchukua na amekuachia kila kitu. Kwa sababu ya heshima yako usichukue kazi ya William Samoei Ruto.
Elekea 2027. Siasa ni kufanya nini? Ni kupangwa inapangwa. Na Kasongo anataka kucheza na akili ya nani? Ya Wajaluo. Juzi amewaita wapumbavu. Amewapatia CS wawili peke yake kwa serikali, anawaambia wako na broad based. Wako kwa broad based na wako na just two CSs. Anyway, we wish you well, mama. We wish you well. Congratulations, Ida Betty Odinga.
Let to see what this unfolds after this, because I know there will be a lot of political tectonic shifts, especially with this nomination of Mama Ida Odinga to United Nations Environmental Program as a permanent representative of Kenya. Let's see how it goes.
Hiyo anataka kukoroge ndio uachilie chama Ruto achukue. Sisi kama vijana, mimi naambia Ida Odinga, wewe pumzika kwako polepole. Hiyo kazi itakupea pressure ukufe tena.
Acheni kutupima. Hii kitu mlituambia time ya Faith Odhiambo sijui oh. Mbona sisi ndio tukichaguliwa, mbona sisi ndio tukiappointiwa inakuanga trap? Mbona sisi ndio tukiappointiwa inakuanga trap? Mbona nyinyi mkiappointiwa ni safe? Eh? Mbona sisi ndio tukiappointiwa ni trap? Eh?
Ladies and gentlemen, I want to tell you this. Right now, there is tussle in the control of ODM. Right now, ODM is split into two, the broad-based faction and the Odinga family faction. And the Odinga family faction, we have Winnie Odinga, Raila Odinga Jr., we have Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, and the rest. And once you see Winnie Odinga not supporting Oburu Odinga, it means she has the blessings of the mother.
And now, because William Ruto is a smart politician and he wants to control the entire ODM, he has appointed Ida Odinga to United Nations Environmental Program so that Ida Odinga can be busy. And now Ida Odinga and the family will stop fighting the broad-based team.
Ida is in place of Raila as I'm speaking. Na ni a very respectable lady. Na wewe Mama Ida, decline that appointment. Ambia Ruto apatie wasichana wadogo miaka ya 40, 50, 35, 28 hiyo kazi ya uambasada, sababu kuna ukosefu wa kazi Kenya.
Mama game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mama Ida Odinga, please don't accept that offer. Hiyo ni ndoano imerushwa kwa samaki, anataka kukunasa. When you will accept that appointment, you will betray Baba.
Mama yangu, game over.
At the same time you betray wana ODM.
Mwenye uwanja wake kaingia
Unafuata main page. Mwenye anasema kuna ujinga wengine hapa wanasema sijui bado unafuata Odinga. Nyinyi fuata wenye mnataka kufuata. Sisi tutafuata Odinga. Ni wewe fuata mwenye unataka kufuata. Nasikia mtu anatuita wajinga ati tunafuata Odinga. Wewe fuata mwenye unataka kufuata. Sisi tutafuata mwenye tunataka kufuata. Tutaona mali tutapatana. Eh? Wewe, sisi tutafuata. Kama ni saa ya trap, ni saa ya trap yetu. Acha tutrapiwe. Shida yako iko wapi tukitrapiwa? Mshai tupenda hata? Mshai tupesa. Hii mnatupea warning. Mshai tupenda? Baba Raila Amolo Odinga si amekuwa hapo mara tano, mumewahi mupea? Mumewahi mupea akitafuta hiyo power mara tano? Sasa mlikisha mnyima, tukiingia na backdoor mnakasirika. Tukiingia na backdoor mnakasirika. Tukipewa appointment ati tunatrapiwa. Wacha tutrapiwe.
Control Raila Odinga family, and then from there now take over the control of ODM. My suggestion is this. Let Ida Odinga reject this appointment because kwa Kiswahili tunasema huu ni mtego. This is a trap. Should Ida Odinga accept to take over this position, then ODM will be in full control of William Ruto because this is a trap.
Wacha tutrapiwe. Kama sisi hakuna mtu anatupenda huku Kenya, wacha tufanye na hao wenye wanatutrap. Ati yo pia wewe sasa umeenda hapo unaandika English mingi vile una feel ni kama ati unatoa points yako, mbona Ida Odinga anafaa kuacha hiyo nini? Wewe uende uandike hizo English kwa kampuni yenye unafanyia kazi wa resign. Eh? Kama hutaki kazi una resign huko kwenyu, eh? Sio kuandikia Ida Odinga. Wewe utamlisha? Sasa hii kama amesota anafanya nafuliza, utampea hiyo pesa? Ida Odinga amesota, wacha afanye kazi, eh? Wewe unamwambia trap, wacha trapiwe. Acheni kutupigia kelele bwana.
Na tunajua umechanganyikiwa hapo itakuwa namna gani. Tumeona kijana. Kijana aliamuka asubuhi akaekelea tweet and then akaifuta. Wacheni kuchanganyikiwa. Achaneni na Kasongo. Arun mambo yake venye anataka. Achaneni na yeye. Wacha miti yote iteleze. Don't accept that offer, Mama Ida Odinga. Na sisi wa Kenya tutakusupport.
Amechanganyikiwa whether to accept or not, kwa sababu mambo sasa hivi vile iko kwa ODM, ODM imegawanyika mara mbili. Kuna wenye wanataka kuwa kwa serikali, kuna wenye wanataka kuwa kwa opposition. Two term na one term imegawanya ODM right from Odinga family. Sasa president wetu na ameangalia ni mjanja, akatupa ndoano pale. So ameweka mama kwa wakati, yani kwa njia panda.
Usichukue kazi yenye haina maana. Ruto alikuwa wapi kupea kazi kitambo? Sasa hivi anaona wewe kupea kazi. Usichukue hiyo kazi. Fanya shughuli zako.
Sapeo geta.
Enda uze, baba aliacha kampuni ya gas. Enda kuwa CEO kwa kampuni.
Kidero, bibi yake sasa angepata umekanyaga nyasi. Nyasi, wacha kukula. Nyasi. Nyasi. Kidero angewaita kwake Muthaiga kama bibi yake yuko. Na ndio mtu akuwe na bibi lazima ukuwe na bibi ambaye anakucontrol.
Ndio Raila kuwe na huyu Mama Ida mpaka leo, ndio tuone Mama Ida tumuite Jakom. Mama alisacrifice mambo mingi. Baba amekaa miaka 9 kama mama anamngoja. Saa hii hata viongozi wale wako hapo juu, muende mshikwe mkae 7 months ndani kama mtapata mabibi zenyu, kama watakuwa wamebadilisha mpaka mali yenyu kwa mafamili zao.